Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Namshukuru Allah tabaraka wa taala aliyetufikisha jioni nyingine na tukiendelea na somo letu la fiqh. Kitabu ni Matni Abi Shujaa katika madhehebu ya Imamu Shafii. Na leo tutakuwa katika faslu fi nawaqidhi alwudu, faslu fi nawaqidhi alwudhui, vinavyoharibu udhu. Kuwa na udhu wake kama alivyoelekeza shekhe hapo awali, umetawadha nguzo za udhu ambazo ni nne: kuosha uso, kuosha mikono miwili mpaka kwenye mafundo, kupakaa kichwa na kuosha miguu miwili mpaka kwenye mafundo, kisha nia, alafu kisha utaratibu. Kwa ujumla zinakuwa sita. Alafu jana tukasoma sunanul udhu, sunna za udhu ambazo ziko 10. Huyu mtu atakayekuwa ametawadha kwa namna hii, huyu anao udhu wake, huyu ana udhu, anaruhusiwa kuswali, anaruhusiwa kushika msaafu, anaruhusiwa kutufu katika Alkaaba. Sisi tumeelewana? Huyu ana udhu kamili. Sasa baada ya kuwa na udhu kamili, kitu gani kikikutokea kina uharibu huo udhu? Hii ndio darasa ya leo. Wewe unao udhu safi, lakini jambo gani likikutokea udhu wako unaharibika? Na ukiharibika uruhusiwi kuswali, uruhusiwi kushika msafu, uruhusiwi kutufu Alkaaba mpaka uchukue udhu mwingine. Sasa hii inaitwa nawakidhu. Naqdu ni kung'oa. Naqdu kwa maana yake izala, ni kukiondosha kitu. Sasa shekhe anasema faslu fi nawaqidil udhui, katika vitu vinavyoweza kuuondoa udhu wako ni hivi atakavyovitaja leo. Anasema walladhi yanqudu alwudhu'a sittatu ashiyaa, walladhi yanqudu alwudhu'a sittatu ashiyaa, vinavyoweza kuharibu udhu ni vitu sita. Kwa hiyo kuwa makini, mambo sita haya yanaweza yakaharibu udhu wako. Moja katika haya mambo sita, sio lazima yote, moja tu likikupata ujue wewe udhu unatakiwa ukachukue udhu mwingine. Anasema jambo la kwanza, ma kharaja minas sabilaini, ma kharaja minas sabilaini ni kitu chochote kitakachotoka katika njia mbili, kitoke katika njia mbili, njia ya haja kubwa au njia ya haja ndogo. Chochote kitakachotoka katika njia ya haja kubwa au njia ya haja ndogo, hicho ujue kimeharibu udhu. Sisi tumeelewana? Chochote kitakachotoka, uwe upepo umeharibu udhu, kiwe choo kikubwa umeharibu udhu, uwe mkojo umeharibu udhu. Sawa? Iwe adudu utoke mnyoo umeharibu udhu. Mnyoo ni sawasawa atoke ote anguke au atoke kidogo alafu arudi tena ndani, udhu umefanya nini? Umeharibika. Sisi tumeelewana? Ma kharaja minas sabilaini, chochote kitakachotoka katika moja ya njia mbili, hiki kitaharibu udhu wako. Kwa hiyo wewe una udhu, kitu chochote kikutokea katika tupu ya mbele au ya nyuma, basi ujue wewe udhu huna. Sawa. Jambo la pili, wanaumu ala ghairi hayati almutamakkini, na usingizi. Wanaumu, usingizi unaharibu udhu. Wanaumu, na usingizi, kitendo cha kulala kinaharibu udhu. Ala ghairi hayati mutamakkini, kwenye hiki kitabu mutamakkini ala al-ardi, ala al-ardi imeondoshwa kwenye matini hii, lakini vitabu vingine vya fiqh vya madhhabu ya Imam Shafi utaona ala ghairi mutamakkini maqadahu min al-ardi, usingizi wa aliyelala lakini hakumakinisha makalio yake ardhini, yani matakao yake hayakugusa chini. Na tukisema ardhi au ardhini, ndio maana shekhe akaitoa ghairu mutamakin. Hata kama mtu amekaa juu ya meza au amekaa juu ya kitu kingine, lakini amekaa mutamakin, amekaa akakunja miguu yake vizuri, makalio yake yakashika pale ambapo amekaa, huu usingizi huu hauchangui udhu katika madhehebu ya Imam Shafi. Sawa. Lakini mtu akilala mutamakin makaadahu min al-ardh, lakini ameegemea ukuta, huyu usingizi wake unachangua udhu. Lazima huyu mtu asiwe ameegemea kitu, awe amekaa yeye tu kama yeye kakaa. Hata kama ukukunja miguu, hata kama umenyosha, lakini umekaa. Sisi tumeelewana? Ukaaji huu hata kama ukisinzia, udhu wako bado upo katika madhehebu ya Imam Shafi. Kwenye madhehebu mengine kulala tu unaondoa usingizi, lakini Imam Shafi anapata nguvu wapi? Anasema masahaba anasema tulikuwa tukiswali magharibi tunakaa tunasubiri isha, tunasubiri isha mle msikitini. Na sisi tukikaa humu msikitini, kila mmoja wetu anuie itikafu kwenye moyo wake, ili tupate fadhila za kukaa msikitini na tupate fadhila za itikafu. Si tumeelewana? Unanuia ukikaa hapa mpaka isha Huu muda huu uwe ni muda wa itikafu, kwa sababu itikafu ni kitendo cha kukaa msikitini walau lahdha, hata kama ni kidogo, lakini uwe na nia. Ukiwa ukutia nia upate thawabu za itikafu. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo mtu akikaa, masahaba anasema tulikuwa tunakaa tunasubiri swala, wanasema tulikuwa tunasinzia kabisa. Mtu unamuona kabisa anayumba, anakwenda anakwenda mpaka ikimiwa swala, walikuwa waendi kutawadha, wananyanyuka wanaswali. Sawa. Kwa hiyo kitendo cha maswahaba ndicho anachokitegemea Imam Shafi kwenye madhehebu ya Imam Shafi kwenye kukaa, kwamba mtu aliyekaa mutamakin amemakinisha makalio yake ardhini, udhu wake uchanguki. Lakini wanaosema usingizi tu unachangua udhu, unaharibu udhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ainani wika'u sah, macho mawili ndiyo kamba ya tupu ya nyuma. Kwa hiyo hawa wanasema madhali umesinzia, kamba imefanya nini? Na Imam, madhehebu ya Imam Shafi anasema ukisinzia lakini umekaa vizuri ardhini, ile kamba ifunguki. Sisi tumeelewana? Hawa ameshika dalili na huyu kashika dalili, hakuna anayemkosoa mwenzie. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo usingizi wa mtu ambaye amekaa amemakanisha makalio yake ardhini, huyu udhu wake hauchanguki. Lakini usingizi wowote uliobaki, ukilala tu, ukiamka, hata kama ulikuwa na udhu, ujue udhu huna, kwa sababu kulala kuna haribu udhu. Kulala kuna haribu udhu. Kwa nini kuna haribu udhu? Kwa sababu yatakayokuwa yanakutoka na wewe uko usingizini huyajui. Kwa hiyo madhali huyajui ni madhana, tunadhania kwa kiasi kikubwa kwamba udhu wako utakuwa umeharibika. Hatutaki mashaka sisi, nenda kachukue udhu, ukinyanyuka tu kulala. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili katika yale sita yanayoharibu udhu. Ukiona umelala, ukinyanyuka tu nenda kachukue udhu. Wazawalu al-aqli, lakini mtu akiwa akili yake imeondoka, bisukurin, kwa kulewa, au maradhin, au kwa maradhi. Sawa? Wewe ukiona umetumia kitu ambacho kimeondosha akili, hata kama ilikuwa ni dawa, umepewa dawa lakini ikakuchangua akili kwa wakati fulani, ukawa una akili hata dakika 2, 3, 4, 5, lakini hapa ujue akili zikirudi sawa sawa, uende ukafanya nini? Ukachukue udhu, kwa sababu kitendo cha kuondoka akili tu kinachangua udhu, kwa sababu hapa ilipoondoka akili yako, mambo uliyoyafanya huyajui, mambo uliyofanya huyajui. Kwa hiyo kuondoka kwa akili ni katika jambo ambalo linaondosha nini? Udhu. Jambo la tatu. Jambo la nne anasema walamsu rajuli almar'ata alajnabiyya, na mwanamume kumgusa mwanamke kando. Mwanamke kando ni yule ambaye unaweza ukamuoa siku yoyote, huyu anaitwa mwanamke kando. Mwanamke yoyote ambaye siku yoyote ile unaweza ukamuoa, huyu anaitwa mwanamke kando.
Sio ambaye umezuiliwa kwa muda. Kwa mfano umeoa mkeo, yule mke ana ndugu zake, wadogo zake, dada zake, sawa? Wale ni watu kando, yaani wale huwezi kuwaoa madhali huko na huyu, lakini siku huyu siku akiondoka, wale unaweza ukawaoa. Kwa hiyo huyu ni ajnabi. Kwa hiyo kumgusa mwanamke yoyote au mwanamke yoyote kumgusa mwanaume yoyote ambaye siku yoyote anaweza akamuoa, katika madhehebu ya Imam Shafi udhu utakuwa umeharibika. Lakini shekhe anasema min ghairi hailin, kumgusa bila kizuizi. Kukiwa na kizuizi, wewe umevaa gloves au yeye kaweka nguo hapa juu, kaweka kizuizi chochote, ukamgusa, wote wawili udhu wenu mnao. Kukiwa na kizuizi. Hakuna kizuizi, mmegusana ngozi kwa ngozi, udhu hamna, wote wawili sawa. Kwa hiyo kwenye madhehebu ya Imam Shafi kumgusa mwanamke wa design hiyo kuna haribu udhu. Mwanamke ambaye utamgusa unaweza kumbusu ni mwanamke ambaye huwezi kumuoa kwa hali yoyote. Mama yako mzazi, dada yako, shangazi yako, mama mkwe wako, baba mkwe wako, mama mkwe wako, hawa huwezi kuoa kwa hali yoyote ile. Haiwezi kutokea siku hao wakawa halali kuwaoa. Sasa hawa ukiwagusa hakuna neno, hakuna neno. Ushahidi, Mwenyezi Mungu anasema au lamastumun nisa, au mkiwagusa wanawake. Sasa madhehebu ya Imam Shafi yamechukua dhahirul aya, sawa? Aya inasema au mkiwagusa wanawake. Imam Shafi anasema kuwagusa sio ama Imam Shafi hajui kama kugusa ni sehemu ya jimai, lakini yeye amechukua dhahirul aya, aya ilivyoeleza kugusa, sawa, dhahirul aya. Lakini madhehebu nyingine wamechukua mafuhumul aya, aya imefahamisha nini? Kwamba aya hapa inatufahamisha ni kugusa kwa kuingilia. Sisi tumeelewana? Lakini sasa kama Imam Shafi amesema kugusa hivi, nani kachukua tahadhari zaidi kati aliyesema sio kugusa hivi ni kugusa kwa kuingilia, na huyo aliyesema kugusa kwa ngozi tu, nani kachukua tahadhari zaidi? Imam Shafi. Imam Shafi kama anaona kwamba kugusa kwa hivi tu kunatengua udhu, vipi kugusa kwa jimai utakuwa kunatengua udhu zaidi? Sisi tumeelewana? Sasa mtu anaweza kusema hapa, Imam Shafi katazama mbali, sawa, tofauti na madhehebu ya Abu Hanifa. Madhehebu ya Abu Hanifa wao wanasema kumgusa mwanamke hakuchangui udhu mpaka iwe ni jimai. Lakini madhehebu ya Imam Malik na Imam Ahmad wao wanasema ukimgusa mwanamke kwa matamanio, wamekaa katikati yao, kati ya Abu Hanifa na Imam Shafi, sawa. Abu Hanifa yeye anasema ukimgusa mwanamke udhu hauchanguki yoyote yule bila kizuizi.
Udhu hauchanguki. Imam Shafi anasema kugusa tu udhu unachanguka. Sawa? Wakaja wawili wawili hao wakasema a, sisi hatuko kwa Imam Shafi wala kwa Abu Hanifa, sisi tuko katikati. Bana Imamu Shafi, ukigusa kwa matamanio udhu unachanguka. Sisi tumeelewa? Lakini ukigusa bila matamanio, tunarudi kule kwa Abu Hanifa, udhu haufanyi nini? Hauchanguki. Wao wanasema tukugusa bila matamanio udhu hauchanguki, ukigusa kwa matamanio udhu unachanguka. Watu wako kwenye daladala, huyu mwanamke kashika hapa, mwanaume kashika hapa hapa hapa, mtu ana Imam Malik na Imamu Ahmad anasema hii haichangui, maana huyu hawakusudia kugusa kwa matamanio. Sisi tumeelewana? Lakini Imam Shafi anasema kugusa kuwe kwa matamanio au bila matamanio, udhu unafanya nini? Unachanguka, kwa sababu kugusa mwanamke kando tuthiru shahwa, kunaamsha matamanio, ni sababu ya kuamsha. Sawa. Na mtu hawezi kuamka matamanio kwa kumgusa dada yake wala mama yake wala shangazi yake, labda huyu mtu awe amejizima data. Vijana wanasema amejizima data. Ghaliban kwa watu wenye akili, mtu apate matamanio kwa kuwagusa maharimu zake. Kwa hiyo hilo ni jambo la nne. Anasema la tano, wamasu alfarji aladami, na kugusa utupu wa mwanadamu, sawa sawa awe mdogo awe mkubwa. Wamasu farji aladami bibatinil kaf, na kugusa utupu wa mwanadamu kwa viganja, kwa matumbo ya viganja vya mikono, hasa akina mama wanao nawisha watoto. Madhali uliomgusa umegusa utupu, hata kama ni wa mtoto mdogo, katika madhehebu ya Imam Shafi udhu hauna, huku hakuna masala huku, udhu hamna. Tofauti na madhehebu nyingine, wao wanasema ukimgusa mtoto mdogo udhu unao, lakini kwa Imam Shafi hata kama ni mtoto mdogo, hata huyo mtoto mdogo ni wako we mwenyewe, udhu umefanya nini? Sasa amesema adami, ukigusa utupu wa mwanadamu, na hapa utupu farji, tupu zote mbili ndio zinaitwa farji, zote mbili ni sawasawa, umejigusa mwenyewe au umemgusa mtu mwingine, ujue udhu umefanya nini? Umeharibika. Hata ukigusa utupu wa maiti, madhali ni mwanadamu, udhu umefanya nini? Umeharibika. Umeelewana? Lakini kwa sharti uwe umegusa kwa matumbo ya viganja vya mikono katika madhehebu ya Imam Shafi. Madhehebu nyingine hata ukigusa kwa upande huu udhu unafanya nini? Unaharibika, kwa sababu Mtume anasema man massa dhakarahu biyadihi faliyatawadda, atakayegusa utupu wake kwa mkono wake akatawadhe. Imam Shafi anasema kugusa, watu hawagusi huku, watu wanagusa. Ukisikia neno kugusa tu, kinachogusa ni hapa, sio huku.
Kwa hiyo Imamu Shafi amechukua ghalibu watu wanakogusa ni kutumia matumbo ya viganja vya mikono, sio mgongo wa kiganja cha mkono. Kwa hiyo ni sawasawa umegusa utupu wako mwenyewe au umegusa utupu wa mtu mwingine au umegusa utupu wa maiti, udhu utatenguka kwako wewe uliogusa na aliyeguswa, wote wawili, wote wawili udhu utafanya nini? Utaharibika. Kwa hiyo aliyegusa utaharibika, aliyeguswa vile vile udhu wake unaharibika. Sawa? Anasema wamasu halqati duburihi ala aljadidi, na kugusa sehemu ya haja kubwa katika madhehebu jadidi, katika madhehebu mpya Imamu Shafi. Zamani wakati yuko Baghdadi, Imamu Shafi alikuwa haoni mtu akigusa tupu yake ya nyuma kwamba udhu umechanguka, lakini alivyohamia Misri kabadilisha kauli kwamba hata mtu akigusa tupu yake ya nyuma udhu umefanya nini? Bwana, umejikwarura, umepeleka kidole, sijui una minyoo, haya ujue udhu umefanya nini? Udhu umeharibika. Lakini sio kugusa makalio. Kugusa makalio hakuharibu udhu. Sisi tumeelewa? Kugusa makalio hakuharibu udhu. Kugusa ile sehemu inayotoka haja kubwa, mduara ule, huu ndio unaoharibu udhu, sio makalio. Makalio hayaharibu udhu. Wala khisiyataini haziharibu udhu. Khisiyataini haziharibu udhu. Khisia nini tunaita Kiswahili? Jina zuri. Ya Rasuli, tupe Kiswahili kizuri. Khisiyataini. Korodani. Wala kugusa korodani hakuharibu udhu. Mtu akigusa korodani zake udhu hauharibiki. Korodani. Muulize jirani yako. Kwa hiyo ukigusa makalio kama makalio hayaharibu udhu, na ukigusa korodani haziharibu udhu. Lakini ukigusa dhakari au mwanamke akagusa utupu wake, hii inaharibu udhu. Nafikiri hayo ni mambo sita ambayo moja likikutokea katika hayo mambo sita, ukifanya moja, udhu umefanya nini? Udhu umeharibika. Kwa hiyo ili uweze kuswali na mambo mengine ambayo yanahitaji udhu, utakulazimu ukachukue udhu mwingine ili uwe sawa sawa.